Nina miaka 10 toka nimeolewa, sijawahi kupata siku zangu.
Yaani ulipoolewa tu na siku zikakoma. Aha.
Baada ya hapo nikawa nimehangaika kwa waganga na mahospitalini. Kwa waganga nimehangaika choka. Nikawa nimepumzika tu namuomba Mungu. Kuna mama mmoja ni mfanyabiashara mwenzangu. Siku hiyo akaniambia, wewe mbona hutaki kuzaa? Nikamwambia nataka, ila hospitali niliambiwa mtu ukiwa huoni siku zako huna kizazi. Basi akaniambia twende kwa Mwamposa. Nikamwambia mimi huko sitoenda kwa sababu siamini.
Ukasema siendi. Aha.
Akaniambia je, nikikuletea maji na mafuta? Nikamwambia nitatumia. Akaniletea maji na mafuta.
Ndio.
Nikawa maji yale nachanganya na mafuta na kunywa, najipaka.
Aha.
Akaniambia fuatilia kipindi. Akawa akija huko ananipigia simu, fungua TV uangalie.
Aha.
Nikawa nafungua TV naangalia.
Ndio.
Siku ile ya wanawake wajawazito na wanaotafuta watoto, akanipigia simu akaniambia angalia kipindi hicho. Nikawa naangalia wanavyoelekeza na mimi nikawa nafanya.
Ndio.
Ilikuwa Jumamosi.
Aha.
Jumapili asubuhi wakati naenda kazini nikakutana na paka njiani.
Jumapili asubuhi.
Akanipita mbele, akaenda kusimama akaniangalia. Alivyoniangalia mimi nikabadilisha njia. Nikaenda nafika kazini kwangu nakuta paka chini anagalagala.
Paka yuko wa aina gani? Yule yule au
Yule sijui sasa ndio yule yule, lakini ndio huyo huyo nilomuona rangi hizo hizo.
rangi hizo hizo? Anagaragara.
Wakawa wenzangu wananitania, huyo paka bibi yako nini? Mi nikawa nimekaa kimya, nikatoa simu yangu nikampiga picha tu, hawakuniona.
Ndio huyo hapo. Anagaragara akafa.
Baada alivyokuwa anagalagala akafa, akawa anatoa damu sehemu ya haja kubwa na mdomoni. Basi baada ya hapo mimi nikawaita wanaofanya usafi wakamtoa, mimi nikaendelea na biashara. Nimerudi nyumbani saa 3, nikaangalia kipindi cha saa 3 na saa 8, nikaamka nikasikiliza saa 8 ya usiku, nikanywa maji, nikajipaka mafuta. Sikulala muda huo, nikasikia tumbo linaniuma. Likaniuma tumbo, nikahisi kama kuna kitu kinatoka sehemu zangu za siri.
Aha.
Nikaenda msalani. Nilipofika msalani nikajikuta na mimi natoka damu.
Tayari.
Baada ya hapo nikatoka damu kwa muda wa siku 5 ikakata, ndo nikasema na mimi nitakuwa nimefunguliwa, siku zangu nitaziona. Ndo nimefurahi sana.
Umefurahi? Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Wewe unaona mtu anaolewa, wengine wanashangilia, lakini wengine wameenda kwenye mambo, wanafanya mambo yao kwamba tutaona kama atazaa.
A person is getting married. They do their own thing. Let us see if they will.
Kama walituma kukufunga, mimi nimetuma kukufungua in Jesus name.
If they are sent to bind you, I'm sent to deliver you in the name of Jesus Christ.
Umefurahi?
Hallelujah.
Nimefurahi sana.
Na ulikuwa hutaki kuja wewe.
Nilikuwa sitaki kuja.
Kwa nini? Ulikuwa uamini?
Nilikuwa siamini.
Kwa ukachukua mafuta.
Nikachukua mafuta na maji.
Ulipoyatumia ndio unakuta paka anakufa. Miaka 10 hajaona siku zake.
10 years with no seeing her menstrual cycle.
Kuna watu wamefunga na funguo zao.
There are people who have looked with their keys.
Yesu ametupa jina lake ni Master Key.
And Jesus have given us his name. It's a master key.
Kwa jina la Yesu amefunguliwa.
In the name of Jesus, she is delivered.
Hallelujah.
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 Hata hii nguo nikiitajia jina la Yesu nikaituma kwa mgonjwa anapona.
Even this handkerchief, if I speak the name of Jesus and send it to a sick person, they will receive their healing.
Kinachomponya sio nguo, ni jina la Yesu katika upako wake,
What heals them is not the clothes. It's the name of Jesus Christ in his anointing.
upako wa Roho Mtakatifu.
The anointing of the Holy Spirit.
Sema amen.
Say amen.
Kwa usishangae nikiombea maji, usishangae nikiombea mafuta.
So do not be surprised when I pray for water. So do not be surprised when I pray for oil.
Leo unafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
You'll be delivered in the name of Jesus Christ.
Arise!
Inuka!
Hallelujah. Mama, mmeo yuko wapi?
Mume wangu yupo nyumbani.
Kwa mmekaa miaka 10 hamzai.
Yeye ana watoto, mimi ndo sina.
Wewe ndio ukawa huna. Sasa unatakaje?
Nataka watoto.
Nyosha mkono juu. Huyu tayari alishafunguliwa.
She's already delivered.
Mwakani, not mwakani, mwezi wa 12 mwaka huu utazaa mapacha.
This year, December, you give birth to twins.